Alikuwa mpotovu, kwenye upotovu akaongozwa. Sasa jamii ya watu wa leo wanaoishi kwenye mazingira ya ujinga, wengi unaambiwa hawana elimu. Sasa nani alaumiwe kwa kukosa elimu Waislamu, wakati wana viongozi wao na wakubwa wao na wasomi wanao, wanajua masala ya taratibu za elimu? Sikujipanga vizuri wakajinyanyua wao na watu wao kitaaluma. Mtume alijipanga na alitumia vizuri watu wake wa karibu waliokuwa na taaluma hiyo ya elimu, wakainyanyua jamii ya Waislamu kitaaluma. Kwa hiyo Waislamu wakawa ni watu wastaarabu, ingawaje initially walikuwa ni watu wajinga Waislamu. Mtume wenyewe ameitwa kwa sifa hiyo ya ummiyun, na pale alipotumwa mwanzo watu wa pale wamepewa sifa hiyo ummiyun. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan, kapeleka kwa watu wasio na elimu mtume, yatlu alaihim ayatihi, mtume huyu awasomee watu wajinga aya zake, aya za Mungu. Wayuzakihim, mtume huyu awatakase watu wasio na ustaarabu wala maadili mpaka wastaarabike wawe ni watu wenye maadili. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume huyu awaelimishe watu wale wajinga elimu ya kitabu na mwenendo wa kusimamia mambo yao, wajiongoze vizuri. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa huyu mtume walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo yeye alikutwa kwenye upotevu, akatumwa kwa watu wapotevu awastaarabishe, awaongoze, na akalifanya hilo. Na la tatu, wawajadaka ailan faaghna, kakukuta maskini akakutajirisha. Kwa hiyo watu wajinga wanahitaji mpango mzima wa kuwaelimisha, watu masikini wanahitaji mpango mzima wa kuwakuza kiuchumi wakatajirika. Watu ambao wako katika mazingira ya idhilali wanahitaji mpango mzima wa kuziondoa zile idhilali zote. Jamii hiyo yenye picha hiyo, wewe angalia ilikuwaje, na huyu aliyetwikwa jukumu la kuibadilisha alikuwa na kazi gani? Tumechukua hiyo as point of reference, tuangalie kwamba huyu kiongozi aliyetumwa kutoka kwa muumbaji, vision yake ilikuwa inalenga kukomboa jamii ya watu wanaodhulumiwa, awatoe kutoka kwenye dhulma. Watu wanaokandamizwa na kunyimwa haki zao, awatoe katika ukandamizaji, wawe watu huru. Watu ambao walikuwa ni wajinga sana, awatoe kwenye dimbwi la ujinga, awape hadhi ya taaluma, wawe wastaarabu. Anakuja kufanya mambo mazuri kwa maslahi ya taifa lake, watu wa kwao pale alipozaliwa. Kuna watu pale pale jambo hili zuri wao kwao ni baya, wanapinga. Akina Walidi na wenzake, timu iliyokuwepo juu. Kwamba binafsi wewe ukisikia zile kauli za Qur'ani, kwanza hebu zingatia vizuri, usikurupuke tu ukaondoka hujafahamu. Watu hawa wanaokuwa katika madaraka wakawa hawana dini, Mungu huwaita majina mengi mabaya mabaya, huwaita wahuni, huwaita madhalimu, huwaita yani design za majina kama hayo. Wewe angalia hii mission ya huyu mtu aliyetumwa kuja kuikomboa jamii iliyokuwa ina kila jambo baya. Alichokianza katika kazi yake sio kibaya, ni kizuri kwa mtu mwenye akili kukifurahia na akakiunga mkono. Lakini angalia upinzani, opposition aliyoipata. Amepata opposition kutoka kwa watu wachache watawala. Na ndio maana nikasema kwamba wewe pitia tu zile sira za mitume wote aliyotuma Allah, ugumu wa kazi yao ulikuwa uko hapa. Anakuja mtume kwa lengo la kuwakomboa walio wengi, kuwastaarabisha, kuwapa elimu, lakini utakuta upinzani uko kwa waheshimiwa. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, kwamba hawa waliokuwa wako juu, kule kuwepo kwao juu kunatokana na zile idhilali za watu wengi walioko chini, wao ndo maana wakajikuta wako juu. Utakapofanya jitihada yoyote ya kuwafanya walio wajinga wapate elimu, wao hawatufurahi. Kuwafanya wenye shida wakomboke, wao hawatofurahi. Kuwafanya waliokuwa Katika umasikini kidogo waneemeke, wao hawatofurahi. Huwezi kukuta kosa hata moja, baya hata moja, dhara lolote ambalo kazi walioifanya mitume ilikuwa ina dhara kwa jamii. Ni mpango wenye kuwa na faida na maendeleo. Lakini watu kama hawa ndo wao wakawa wana pingamizi kwa sababu zao wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani, wewe soma kwa mazingatio, ufahamu mambo jinsi yalivyokuwa yanaenda, muumbaji anataka nini na hawa wanaopinga wao kwa sababu gani wanapinga. Ni kwamba shida za watu walio wengi kwao wao watu wachache ndo neema. Ujinga wa watu walio wengi kwao wao watu wachache ndo neema. Matatizo walionayo watu wengi kwao wao walioko juu wachache ndo neema. Hawawezi kuwa cooperative wakakupa ushirikiano utakapotaka kufanya kazi ya kuwasaidia walio wengi. Maana wao wanahisi kuwasaidia walio wengi ni pale walipo wao kushuka kidogo wakapungua. Kwa hiyo kama rais form 4 ndo elimu yake alipofikia, yeye mpango wake wa kitaifa wa taaluma atataka uishie form 2 au form 1. Maana anasema tahadhari na wasomi hawa, wakisoma hawa wewe ndo hukai hapo, basi itakuwa hapo maendeleo hakuna. Kama yeye kamiliki katika akaunti zake ana milioni 18, 20, anasema bwana, sera za nchi hii mwisho kumiliki 500,000 tu, atakayezidi 500,000 tutamtaifisha mali yake. Hapo kwenye utaratibu wa maendeleo hakuna. Kwa hiyo Uislamu ulitokea mbali na ulipingwa sana, lakini ulipofikia Uislamu climax kabisa, ulipofikia kilele Uislamu ni wakati wa huyo anaitwa khalifa wa tano. Anaitwa khalifa wa tano kwa sababu chati yake na hadhi aliyofikia ilikuwa inapigiwa mfano katika viwango vya uadilifu. Makhalifa wanne ni wale waliomfuata Mtume. Baada ya Mtume kaja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini baada ya hapo walikuja wengineo mpaka akaja huyu Omar ibn Abdul Aziz, ambaye bado hapo ilikuwa dola ya Uislamu haijachanwa chanwa, bado Waislamu dunia nzima wana kiongozi mmoja. Kwa hiyo mote dunia nzima kila kwenye Waislamu yalikuwa ni majimbo tu yanafuata kauli ya kiongozi mmoja. Omar ibn Abdul Aziz ambaye alikaa madarakani kwa muda usiozidi miaka miwili, kipindi kidogo sana, lakini Mwenyezi Mungu aliubarikia uongozi wake, na kwa sababu ya uaminifu wake, uadilifu wake, uchamungu wake, aliweza kumanage mambo ya dola iliyokuwa na ukubwa wa karibu thuluthi mbili za dunia. Dola ya Kiislamu wakati huo ilikuwa mipaka yake ni kuanzia nchi za Siberia ziliko katika maeneo ya Urusi mpaka hapa katika maeneo ya Afrika ya Mashariki na bara Hindi, kwa urefu kutoka kaskazini mpaka kusini. Na ilikuwa kwa upana ni kuanzia katika nchi za mashariki ya mbali akina Indonesia mpaka maeneo ya Afrika ya kaskazini na magharibi huko akina Ghana na wengineo. Eneo hilo lote katika ramani ya dunia lilikuwa ni serikali moja, lina rais mmoja. Kwa hiyo humo mote mlikuwa ni kama mikoa namna wale magavana tu. Omar ibn Abdul Aziz kipindi hicho alichokaa madarakani, mali ya nchi, treasury, hazina, wakati huo ikiitwa Baitul Mali, ilikuwa imefurika mali na ilikuwa watunzaji wa mali hizo wameemewa. Si kama zimehifadhiwa tu mali hazitumiwi, la, mali huchumwa ikahifadhiwa na ikatiwa katika matumizi. Lakini wakati wa Omar ibn Abdul Aziz mali ilikuwa imeshinda, kila inavyotumiwa ndio inavyoongezeka, kwa sababu mtindo mkubwa kabisa wa kukusanya mali kwenye dola ya Kiislamu wakati ule ni zaka. Kama watu wa sasa walivyo na vyombo vinaitwa majina mengi, kuna TRA, kuna VAT, kuna income tax, kuna nini na nini.
Teksi, teksi, teksi chungu nzima. Hivyo ndo vyanzo vya mapato ya taifa, yakaweka hazina, nchi ikaweza kupanga bajeti zake za maendeleo za muda mfupi na muda mrefu. Vyanzo vyao vya mapato ni hivyo. Chanzo kikubwa cha mapato cha dola ya Uislamu hicho cha zaka, ambacho kinachokusanywa ni kutatua matatizo ya jamii yenyewe, matatizo makubwa ya kitaifa. Kwa hiyo nani anayechangia kwenye mfuko huo? Ni kila mwananchi, kila raia. Akiwa Muislamu atatoa zaka, akiwa si Muislamu zaka ni wajibu, zaka ni ibada. Aliyekuwa si Muislamu lakini raia kwenye dola ya Kiislamu anatoa jizia, na si kitu kikubwa nacho, kwa sababu na yeye ni mwananchi wa nchi hii, ana haki ya kupatiwa heshima yake kwenye utu wake, nafsi yake, mali yake, haki zote za raia anastahiki kupata. Kwa hiyo lazima na yeye awe anachangia katika taifa, habughudhiwi, anabaki na dini yake na itikadi yake, lakini anaheshimu taratibu za nchi na sheria za nchi. Kwa hiyo kila mwenye nafasi, mwenye uwezo wa kutoa hiyo haki ya taifa alikuwa anapaswa atoe kwa wakati wake. Kwa hiyo kama ni zaka za mali, kila mtu mwaka wake wa mali yake unatofautiana na mwingine. Kwa hiyo Baitul Mali kila siku zinaingia zaka, kila siku zinaingia jizia Baitul Mali. Na matumizi katika ile mipango ya taifa yapo, ni mipango mikubwa mikubwa, ndio maana dola hiyo ikawa kubwa na ina maendeleo. Wasomi walikuwepo na kila mtu kwenye fani yake anaifanyia kazi. Panapohitajika hizo gharama za kitaifa zinatiwa hizo gharama mule ambamo imeagizwa zaka itumike. Kwa hiyo wenye kupewa zaka wakapewa zaka, na ambao wanastahiki kutoa wanatoa. Lakini maendeleo hayo na mafanikio hayo yalifikiwa kwa sababu wakati huo palikuwa pana uaminifu, watu wote walikuwa wamejaa imani. Palikuwa pana uadilifu, kwamba yule anayekabidhiwa dhamana si mbadhirifu wala si muhuni, hatumii mali za wengi kwa maslahi yake binafsi, watu wakimwogopa Mwenyezi Mungu. Palikuwa pana ucha Mungu, watu walikuwa wamekaa katika maadili ya kwamba wanachokifanya kinakubaliwa na mwongozo wa Qur'ani na kinafuata taratibu za nchi. Kwa hiyo mambo yakawa yanaenda kwa haki kabisa. Mtu anapewa chake anachostahiki, kikija si chake anasema mimi sistahiki kupewa. Wakati huu ilikuwa mtu anakwenda kupewa zaka kwa kukadiriwa fulani anastahiki, anaikataa, akasema mimi ndo ninapewa zaka, mimi mwenyewe nishatoa ya kwangu, mimi sistahiki, labda mpeni fulani. Kwa hiyo mali ilikuwa nyingi sana, imefurika Baitul Mali. Watunzaji wa hazina, watunzaji wa Baitul Mali wakapeleka ripoti kwa mtawala Omar ibn Abdul Aziz. Kwa lugha ya kileo tumwite rais wa nchi, na jinchi lenyewe ni kubwa kama hilo nilokupigia picha ya haraka haraka. Huku mali ni nyingi, mpango wa matumizi tuliopewa tumeutimiza, na bado mali ndo kwanza inafurika. Wenye kuleta dhahabu, madini wanaleta, mifugo wanaleta, vyakula wanaleta, pesa taslimu wanaleta, dinari na dirham zimejaa. Vipi sasa tufanye? Omar ibn Abdul Aziz akalazimika na yeye abuni mpango wa haraka haraka wa kufanya matumizi mazuri ya mali ya Baitul Mali. Si mpango wa ubadhirifu wala si mpango wa kuiwacha mali ikawa inaharibika bila ya kukosa matumizi. Akaangalia haja zote za taifa zinatendewa kazi, hakuna mahala palipokwama. Sasa mali inaongezeka, nini tufanye? Akatoa arba'u qararatin, matamshi manne, kauli nne, kwa lugha ya kisiasa ya leo zinaitwa presidential order. Kwa wadhifa wake Amirul Mu'minin alikuwa ana haki ya kutoa agizo lake kama kiongozi. Kama mali imezidi na mipango yote ya matumizi, mapato na matumizi inaenda sawa sawa, basi katoa agizo la kwanza. Cha kufanya, ninatoa agizo la kitaifa, mtu yoyote masikini, usije ukasahau hiyo mipaka, kuanzia Urusi mpaka huku Afrika na kuanzia Indonesia mpaka Afrika ya kaskazini na kaskazini huko na magharibi. Mtu yoyote masikini, raia wetu masikini yoyote, aende Baitul Mali akachukue kitu cha kujikimu, kitu cha kumwezesha kuboresha maisha yake. Kwa hiyo hapo akakomesha umasikini. Aliyejisikia mimi masikini kaenda Baitul Mali katika eneo lake. Kwa hiyo kama Tanzania wakati huo ingekuwa ni jimbo katika dola ya Kiislamu kama mkoa, basi anakwenda Mtanzania kwenye ofisi ya Baitul Mali iliyoko karibu yake, anatoa specification zake, mimi ni mkazi wa pahala fulani, pahala fulani, rasilimali yangu mimi ni kitu fulani, maisha yangu kidogo magumu kwa tatizo fulani na fulani, naomba msaada wa kujikimu. Huo si mkopo, kwa sababu mali ni nyingi na huyu ni raia wa nchi hii, anastahiki kuangaliwa, basi akachukue kitu. Na Baitul Mali huendi tu hivi ovyo ovyo, kuna watu wataalamu wanaweza kufuatilia, wakapiga tathmini, wakihakikisha ripoti yako unapata msaada. Hili likatekelezwa kote nchi nzima, umasikini ukawa historia, kila mtu akawa anaishi maisha mazuri. Sisi tumeimbiwa mwimbo hapa, kuna maisha bora kwa kila Mtanzania, wengine hatujafikia bado, miaka 5 tena sasa hii, lakini wengine bado maskini, tena waliokithiri ule umaskini wake. Hapo ulikoma umasikini, kila mtu kaenda kapewa donge nono, hakukopeshwa, ni raia wa nchi hii, anastahiki nchi yake imwangalie. Uislamu ulipostawi, hilo lilitekelezwa na ripoti ikarudi kwa Amiri al-Mu'minin, agizo limetekelezwa, lakini ndo kwanza mali kama haijatiwa mkono, ndo kwanza kama imepaliliwa hivi inazidi, kwa sababu aliyepewa leo mali akaifodi kuitunza na kuiendeleza, na yeye anastahiki kutoa zaka, haki ya serikali, haki ya nchi. Ndo kwanza kila mtu mwenye uwezo wa kutoa wameongezeka, wanatoa na wao. Kwa hiyo Baitul Mali kunafurika. Omar ibn Abdul Aziz akatoa tamko la pili, the second presidential order, akasema mtu yoyote mwenye madeni, raia wetu mwenye madeni aende akajiorodheshe Baitul Mali, deni lake linalipwa kuanzia leo na serikali. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ana kijimradi chake, kataka kidogo msaada wa senti, kaenda kukopa, akaekeza, hajalipa, anaambiwa hilo deni limebebwa na serikali, kachukue Baitul Mali kalipe deni. Watu wakaorodhesha madeni yao na yakalipwa na Baitul Mali, akabakia hakuna katika raia wa nchi hiyo anayedaiwa na mwenzake. Kwa hiyo rais, kwa lugha yetu sisi ya kidini tunamwita Amirul Mu'minin, kawalipia raia wake wanaodaiwa madeni yao yote, wakabaki hakuna anayedai wala anayedaiwa. Bado mali kama iko kama haijatiwa mkono Baitul Mali. Akatoa baada ya kupewa ripoti ya utekelezwaji wa agizo la pili, katoa agizo la tatu: mtu yoyote katika raia wa nchi hii anayemiliki mtumwa amwache huru mtumwa wake kwa ajili ya Allah, thamani ya mtumwa wake akachukue Baitul Mali. Wakati huo bado ulikuwa utumwa haujakoma, na mtumwa anakuwa akamilikiwa na mwanadamu kama ni chombo cha uzalishaji mali. Kama leo wewe unavyoweza kuafford kumiliki trekta ukalituma katika mashamba ukalimia, au basi la abiria linaenda mkoa mmoja mpaka mkoa mwingine kupeleka abiria, ni chombo cha kukuzalishia mali mtumwa. Na kadiri atakavyokuwa mzuri wa afya yake, muweza wa kufanya kazi, ndivyo anavyokuwa na bei. Sasa kuambiwa tu muache huru mtumwa wako huyo binadamu mwenzio si jambo jepesi, maana umemnunua. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minina wakati huo akatoa agizo, aliyemiliki mtumwa katika nchi hii kuanzia leo amwachie huru kwa ajili ya Allah. Maana ni jambo zuri sana hili. Qur'ani tangu huko mwanzo imepiga kelele, imetoa adhabu za kuacha huru mtumwa kwa makosa, kupunguza hili wimbi la watu kumilikiana, mtu kummiliki mwenziwe kama mnyama. Kwa hiyo huyu bwana Omar ibn Abdul Aziz ndo kalifuta kabisa wakati wake. Sitaki kuona mtu anamiliki mtumwa, muachie huru mtumwa. Lakini sitaki pia kusikia malalamiko, manunguniko kwamba mimi mtumwa wangu nimemnunua kwa bei mbaya, alafu leo nimwache hivi hivi. Thamani tia mwenyewe, unamuuza kwa kiasi gani? Hiyo thamani kachukua Baitul Mali, huyo muachie.
Tatizo hili nalo la kumiliki watumwa likafutiliwa mbali. Mtu anatia bei mwenyewe anotaka mtumwa wake, mradi ile mali kule iwe inatiwa kwenye matumizi, iwe kwenye mzunguko. Watu wakaenda wakatia bei zao watumwa wao, wakaenda wakachukua thamani yake Baitul Mali, na mali ikabaki vile vile inazidi, sababu kila siku watu wanapeleka wanaostahiki kupeleka. Hakuna khiana hapo wala kucheza rafu. Watu walikuwa wameshiba imani wakati huo, dini imestawi kabisa kabisa, Allah karidhika na waja wake wa wakati huo. Ripoti ikapelekwa, agizo la tatu limetekelezwa. Akaangalia Amirul Mu'minina, agizo la nne akatoa ili mali itumike. Akasema vijana wote, vijana wote, raia wetu, vijana waliofikia umri wa kuoa ambao hawajaoa, oweni, harusi zenu zitagharimiwa na Baitul Mali, sio mkopo. Harusi za vijana waliofikia kuoa. Hapo ndo wakafuta ubarobaro kabisa Omar bin Abdul Aziz. Hasa haya ni maendeleo ambayo mwenye uoni anapaswa alenge huko. Unaongoza watu, wewe ndo dhamana wa mahitaji yao, hali zao, uzuri wao, afya zao, elimu zao. Lengo lako ni kuboresha. Wewe si ndo kiongozi? Ni kama baba kwenye familia. Mtu anapinga maendeleo hayo yasifikiwe, anayekataa dini. Lakini dini upeo wake ni kwamba kuwafanya watu wakae katika utaratibu anaoridhia, watumie neema walizopewa na Mola wao, lakini kwa utaratibu ambao Mola wao anaridhia. Si kama dini inapinga maendeleo. Dini inahimiza watu wawe wasomi, watu waishi maisha bora kwenye nyumba za gharama za fahari, wavae mavazi ya maana, wale chakula bora. Man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi watayibati min arrizqi, ni nani aliyekuharamishieni nyinyi musile? Nani aliyekuharamishieni pambo la Mwenyezi Mungu la vizuri vya dunia na vizuri katika vyakula? Hivyo ndo mmepewa nyinyi hapa duniani kwa ajili yenu mtumie, lakini siku ya Kiyama vitu hivi vizuri vitakuwa ni kwa ajili ya watu wema tu. Kafiri, mtu kafiri ndio yule sifa zake tumezisoma katika aya zilizopita. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu akikosa dini lakini kaumbwa ni kiumbe mwenye papara papara ya maisha, ni mtu mbinafsi mbinafsi sana. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na jambo asilolipenda hulalamika. Wa idha massahu alkhairu manua, akipatwa na jambo zuri la kheri huwa ni mbinafsishaji, akalizuia, hataki wenziwe wapate. Ambazo hizo zote ni ila kasoro hizo, illa almusallin, isipokuwa wenye kuswali wakiwa wanaswali kweli, ila hizi huepukana nazo. Mtume ndo maana malezi yake alivyoilea jamii, alikuwa anawaambia mara nyingi watu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawi muumini mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye yale ambayo yeye binafsi anayapenda. Kama utapata mtu juu yako, kiongozi wako anakupendelea wewe yale anayoyapendelea yeye, huna sababu wewe ya kumchukia, na dunia utaiona tamu. Pia kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha kana umaraukum khiyarakum, itakapokuwa viongozi wenu ni watu bora zaidi kwenu, wao wanakujalini na nyinyi mnawajali, wanakupendeni na nyinyi mnawapenda, wanajali matatizo yenu na nyinyi mnajua jinsi wanavyoshughulika. Mkipata viongozi walio bora kwenu, wa aghniyaukum, na wakawa matajiri wenu, sumahaakum, ni wasamehevu, wenye huruma. Anajua shida ya umasikini, shida ya njaa na matatizo mengineyo, anajua matatizo na maafa ya ujinga. Tajiri akawa anajali shida za watu kwenye njaa zao, ujinga wao, matatizo yao. Wa amrukum shura bainakum, na mambo yenu ikawa mnapofanya maamuzi makubwa ya kijamii munashauriana baina yenu. Mambo matatu Mtume kalenga hayo. Angalia kiongozi mwenye busara anavyojua yeye aliye na nafasi ya juu, jinsi kwamba nafasi yake ilivyokuwa muhimu kwa watu walioko chini. Idha kana umaraukum khiyarakum, watakapokuwa maamiri wenu ni watu bora kwenu, Mmeweka juu au mmekaliwa juu na mtu bora sana kwenu. Wa aghniyaukum sumahaakum, na matajiri wenu katika jamii yenu wakawa ni watu wanaokujalini sana nyinyi watu wao, raia wenzi wao. Wa amrukum shura bainakum, na mambo yenu yakawa ya maamuzi ya kitaifa munayafanya kwa kushauriana baina yenu. Mtume akasema hali kama itakuwa hivyo, fadhahru al-ardi aula min batniha, mgongo wa ardhi utakuwa ni bora zaidi, ni mahala bora pa kuishi kuliko tumbo lake. Mgongo wa ardhi ndo hapa juu tulipo, tumbo lake ni chini kuzikwa, wewe ukeshakufa. Kwa hiyo mtu kama anaishi kwenye eneo, kiongozi anawapenda raia wake. Ipo mifano hapa hapa duniani watu wanavyojua thamani ya raia, jinsi raia wanavyojaliwa na wanavyoishi vizuri, jua kupangilia vizuri mahitaji ya raia wanaowatawala. Kwa hiyo mkiwa na viongozi walio bora kwenu na matajiri wanaojali jamii yenu na mambo yenu ya maamuzi makubwa ya kitaifa ya kijamii yanaenda kwa kushauriana, watu waliokuwa the most competent kwenye nyadhifa zao, kwenye taaluma zao, ndio wanaojadili mambo ya zile fani au idara au wizara au shughuli walizopewa. Mtu wa mambo ya habari, yule mtaalamu wao ndo anayetoa shauri la mambo ya habari. Mtu wa mambo ya kilimo, mtaalamu kabisa wa mambo ya kilimo, anashauri nini kifanyike kwa faida na maendeleo ya kilimo. Kila mtu anawekwa mahala, hapa ndipo pake anapopaweza kupafanyia kazi. Mambo yenu mkashauriana vizuri. Fadhahrul ardhi, mgongo wa ardhi, aula, inakuwa ni mahala bora zaidi kwa mtu kukaa, min batniha, kuliko tumboni kwake. Yani mtu hatotamani kufa, yeye ataomba aongezewe muda wa kubaki hapa duniani kwa sababu mambo kwa hakika yatakwenda vizuri. Lakini the opposite is the case, inakuwa kesi hiyo ni kinyume, mambo yasipokuwa hivyo. Wa idha kana umaraukum shirarakum, itakapokuwa viongozi wenu ni wabaya kwenu. Yani wewe una shida kumuona kiongozi, tabu inakuwa, nataka nionane naye, mimi ninatoka mkoa fulani, tunataka tuonane na mzee, naambiwa haonekani. Haonekani vipi? Huyu kiongozi wetu sisi unaambiwa anakaa na mafakiri hivyo mitaani huku, masikini ndo rafiki zake anaongea nao. Huyu kiongozi wenu nyinyi haonani na watu. Yeye akishika barabara kwanza ina ulinzi, asipite mtu mwingine mpaka mzee apite. Yeye na watu wake mbali mbali kabisa, wanamuona kwenye magazeti, tuna runinga. Haonani na watu, labda siku za kampeni akaidai, jamani, ndo mie, msiniangushe, nichagueni, akesha hapo basi. Lakini ikiwa mmepata kiongozi wa shari kwenu, hakujalini, hakupendeni, viongozi wenu wakiwa hivyo, wa aghniyaukum, na matajiri wenu katika society yenu, bukhalaakum, ndo wakawa mabakhili kabisa, hawajali shida ya mtu yoyote zaidi ya familia yao wao na wakubwa wao walioko juu. Maana mkubwa anaenda bungeni, anapita kwa tajiri, anapigwa milioni 6 pocket money. Hizi chukua mzee, chukua. Yule ndo anayepewa. Wewe kufa na njaa yako, kufa na maradhi yako, kufa na ujinga wako, tajiri hakuelewi, hajui hata umuhimu wako wewe kwenye nchi hii. Tajiri wakiwa hivyo, wa amrukum ila nisaikum, na mambo yenu yakaishia mnashauriana na wake zenu, kila mtu na mkewe tu nyumbani, zikawa zimo serikali nyingi ndani ya nchi moja. Hali ikiwa hivi, fabatnul ardi aula, mtu kuingia kwenye tumbo la ardhi inakuwa bora zaidi min dhahriha, kuliko mgongo wake. Maisha yanakuwa magumu, na wengineo wanaokosa imani ndio utasikia vifo vya kujinyonga au kunywa sumu vimekithiri. Mtu kashindwa na maisha, matatizo yamemuia mingi, anadaiwa cha kulipa hana, wenye kumdai wanamtafuta, basi mtu anaamua anywe sumu, ajipige risasi, ajitupe kwenye mti, ajitundike. Kama juu hakuna mtu anayemjali, shida alizonazo hana pa kwenda kulalamika, afanyeje tena? Anaona mwenyewe tumbo la ardhi bora kuliko mgongo wake. Kwa hiyo huyu bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yeye kampeni yake ni kuwakomboa watu walio wengi. Kwenye ujinga alete ustaarabu wa elimu, kwenye umasikini alete ukombozi, watu wawe na uchumi, waishi maisha mazuri. Kwenye matatizo mengine yeye aondoe vikwazo vinavyowapa watu matatizo, waondokane na matatizo, wapate maisha mazuri. Lakini walioko juu sasa ndo waliokuwa wao pingamizi kubwa sana kwake. Wakamwita mshairi, wakamwita mwenda wazimu, wakamwita kuhani, wakamwita kila jina baya. Wale wale watu wanaokwenda kukombolewa wakatumiwa na watawala kumpinga na kumzuia. Jinsi watu walivyokuwa wataalamu. Anakuja mtu, anakuja na jambo lenye maslahi kwenu wenyewe, lakini kuna watu juu mabingwa wa propaganda wanamdhibiti yule mtu na wakakutumeni nyinyi mnaotakiwa kukombolewa, mumchukie na msimpe ushirikiano. Ndicho watawala wote tangu hiyo dunia ya nyuma walichokifanya. Kwa hiyo ukisoma zile Qasasul Anbiyai, angalia kwa makini zile kauli za Allah. Walaqad arsalna Nuha ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala kadha kadha kadha, Nuhu akasema maneno kadha kadha kadha. Lakini aliposema hivyo, qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, waheshimiwa waliokuwa na kiburi katika watu wa nchi yake, wao wakapinga wakasema hivi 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 hivi. Ndiyo picha ambayo ipo katika hiyo Suratul Qalam. Ndicho kitu kilichowafanya akina Walidi, akina Abu Jahali, Abu Lahabi na wengineo wafanye yale walioyafanya kumfanyia Muhammad. Ndivyo walivyofanya na watu wa nyuma vile vile. Kwa hiyo Allah akasema, kama nilivyowapa watu wa nyuma waliokosea adabu kwa mitume wangu punishment, ndivyo na hawa nitakavyowapa punishment vile vile kwa utaratibu ule ule. Sanasimuhu ala alkhurtum, aya tuliyoondokea jana. An kana dha malin wa banin, Muhammad huyu usimtii. Watu viongozi wa aina kama hii tumeambiwa tusiwatii. Blabla zao nyingi, maneno yao ya kupanga wameyapaka nje urembo, yanakuwa matamu kama asali, lakini kwa uhalisia wake inakuwa ni kama zile dawa za vibomu, kumbe chungu kuliko shubiri. Kwa hiyo fala tuti'il mukadhibina, usiwatii watu waliokuwa wana matamshi ya uongo, ahadi za uongo, si wa kweli wanaposema. Wadu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani hii dini yako usijali sana, uipake pake mafuta tu, uifanye juu juu tu, ili na wao washirikiane na wewe katika kufanya yale yatakayowafikisha kwenye tamaa zao. Wala tuti kulla halafin mahinin, wala usimtii Muhammad, na wewe unayemfuata Muhammad usiwe unaburuzwa, usimtii mtu mwenye kuwapa hapa sana ukalewa kwa viapo vyake, mtu ambaye yeye ni dhalili tu, si lolote si chochote. Hamazim mashaim binamimin, ni mtu mwenye kudharau watu, kudhalilisha watu, na anakwenda kwa kuwafitinisha wagombane wenyewe kwa wenyewe. Pata kusikia mtu anatawala nchi, yeye mwenyewe mtawala anawagawa raia wake akawagombanisha, hawa na hawa wasielewane, na yeye ndo yuko juu. Si kichekesho hicho? Maana hayo mambo si kama tunayasoma kihistoria, yako kwenye Qur'ani, waliyafanya kina Abu Jahali, hata sasa yapo. Na nani wanayafanya? Wanao create systems kama hizo ni watawala. Yeye yuko juu au wao wako juu, ili watawale vizuri, basi hata wale wanaowatawala pia wanawagawa. Kituko, ajabu. Mashaim binamim, kiongozi mzima anaonekanwa anaenda ndani ya watu wake kwa kuwafitinisha wasielewane. Manai lilkhairi, yeye kiongozi yuko juu, lakini mipango ya kheri iko mingi tu ya kuwafanya watu wanufaike na rasilimali zao wao wenyewe. Watu waliokuwa ujinga, uwezekano wa kuwapa taaluma upo, wasome. Yeye anaweka vikwazo, watu wa aina fulani wasisome. Kama kusoma lazima wasome watu wa aina fulani basi, kwa kiwango fulani basi. Uzuri wa taifa ni uzuri wa watu wake, na uzuri wa watu unakuja kwa mustawa wa kuwa ni watu walioelimika. Lazima wawe watu wamesoma. Kwa hiyo suala la elimu linapewa umuhimu wa kwanza, kama ambavyo kwenye dini yetu lilivyopewa umuhimu wa kwanza, watu wasome. Angalia watu wa taifa lililoendelea la Marekani, Elimu kwao ni jambo muhimu sana, na kwa sababu watu wake werevu, angalia walivyoishikilia dunia. Wewe unaongoza taifa la watu, watu wako unaambia urithi wetu ni huu pombe, ati huu ndo urithi wetu, inatangazwa maana watu urithi wetu ndo huo, ndo tulioachiwa na wazee. Akili zote ziharibike kwa pombe, sivyo? Kwa hiyo huyu anakuwa qualification yake kiongozi wa aina hiyo, manai lilkhairi, anazuia kheri. Hawakui watu kielimu, kiuchumi, kiustaarabu, kwa sababu wao walioko juu design yao watu wenyewe ni ya aina hiyo. Manai lilkhairi ni kiongozi au viongozi wanaotaka kuidhibiti kheri. Mu'tadin athimin, tena linakuwa ni jitu jeuri, halishauriki, haliambiliki, yale matendo ya dhambi ndo anayoyapenda. Zinaa istawi kwa wingi, yeye ndo dili kwake. Watu wasiende, wasivae vyema, wavae nusu uchi, ndo anawaridhisha wale watendaji wake. Maana mtu ofisini, bosi, PS wake, personal secretary wake, anakuja pale mwenyewe kajipodoa, kwa mumewe havai kama anavyovaa kwa bosi, ndo anampa bosi chai ya saa 4. Kwa mumewe hafanyi ukarimu wanaofanya kwa bosi. Sasa hayo ndo mambo yanayotengenezwa. Huyu Muhammad kaja kusimamia maadili kwa ujumla ya kibinadamu. Wao wakasema huyu watatuvurugia mipango tuliyoipanga sisi mizuri zaidi. Kwa hiyo wakazuia kheri zote, wanakuwa majeuri, wanaimarisha matendo ya dhambi. Utulim baada dhalika zanim, halafu wanakuwa ni mtu mng'ang'anizi na anakuwa mwenyewe kumbe hata heshima hana, yote anayoyafanya. Usimtii mtu kama huyu, simamia lile jukumu lilopewa, nenda katika jambo litakalokuwa la kiwango cha juu zaidi. Likitekelezeka, basi wewe kwa Mola wako utakuwa umemtengenezea waja wake. Fanya hivyo. An kana dha malin wa banin, yani fala tuti'hu, usimtii mtu kama huyo. Wengine si muhimu sana kusoma. Kwa hiyo aina ya viongozi gani wanatakiwa pia Allah akatuambia kwa mifano iliyo hai kabisa, kwa maelezo yenye kueleweka. Kwa hiyo msiwe mnajiwekaweka nyuma sana. Fala tuti, usitii, maana yake usiwe umeridhika na hili unalofanyiwa na watu wasiopenda kheri, wasio na dini. Changamka na mwenyewe, jikaze, ukimbilie kwenye manufaa yako, maendeleo yako. Allah akamalizia na kusema sanasimuhu ala alkhurtumi, tutamtia alama kwenye pua yake. Huyo kiongozi aliyekuwa analaumiwa tangu huko mwanzo wa maelezo, Walid ibn Mughira. Lakini Qur'ani mara nyingi ikisomwa tunaambiwa haihusishwi na tukio la sababu ya kuteremka kwake, huwa inachukuliwa kwa maana yake kwa ujumla. Huyo ndiyo keshapita, lakini design ya watu wa aina hiyo wapo wengi. Kama wapo hapa kwako, usiwasikilize, usiwaendekeze. An kana dha malin wa banin, hata kama utamuona yeye ana mali nyingi, mali ya kwake yeye we haikunufaishi kitu, wala wanao hawanufaiki na mali alionao yeye. Idha tutla alaihi ayatuna, akisomewa aya zetu, qala asatirul awwalin, husema hizo ni hadithi za watu wa zamani, msiziendekeze. Kumbe ni mambo muhimu sana, aya za Allah ni za kutaka kukupa weye manufaa. Sanasimuhu ala alkhurtumi, tutamweka alama kwenye pua yake. Khurtum ni pua. Hii wanasema wanawachuoni wa tafsiri ni katika zile aya zilizo na alama ya miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume jambo halijatokea, liko katika mfumo wa ahadi kwamba litatendeka, kama sanasimuhu, tutamweka alama huyu Walidi, ala alkhurtumi, kwenye pua yake. Alama hii atakwenda nayo akhera hii. Wakati huo zinashuka aya, Walidi mzima Ibn Mughira hana hata kovu mwilini mwake, handsome, anavutia. Lakini palikuja kutokezea vita huku mbele, akashiriki Walidi na akajeruhiwa hapa kwa upanga kwenye pua yake, akabaki na kovu mpaka akafa nayo. Alama yake hiyo mpaka siku ya mkutano. Kwa sisi tuliosoma Qur'ani, tukiiona tu ile alama tukarecall na Qur'ani, Basi tunaunganisha, huyu ndo Walidi. Hatujamuona lakini sikio tunamuona. Si mnajua Qur'ani inavyotumika siku ya Kiyama? Qur'ani itakuwa ni enjoyment ya hali ya juu sana kwa yule mtu aliyoihifadhi. Mashallah, Mungu atupe uwezo na sisi wa kuihifadhi yote. Qur'ani kule akhira, matukio yote ya akhira kuanzia baada ya kufa inakuwa ni kama mepu ya mtu uko ugenini alikokwenda. Tunajua watu wanasoma mashuleni map reading au majeshi, mara nyingi ndo wanakuwa ndo fani zao majeshi. Anakuwa na mepu yake mwenyewe, piga route march, anakwenda safari ndefu, lakini mambo yake yote humo anaangalia kwenye mepu. Haulizi raia wa kawaida njiani. Au anakuja mzungu hapa kutoka Denmark, kutoka Italy, kutoka Finland, kutoka wapi, akiingia katika ofisi za kamisheni ya utalii wanampa yeye ramani tu, nataka kwenda Kilimanjaro, nataka kwenda Moshi, nataka kwenda Manyara, nataka kwenda Mikumi. Basi yeye mwenyewe mepu yake inatosha kumuongoza. Na kwa sababu ni mwerevu, anajua kusoma, si lazima apate papasi. Mwenyewe anaweza akaenda kupata papasi muongozaji, yani tour guide, ni jambo la nyongeza tu. Kwa hiyo na mtu ambaye anaondoka duniani mjinga akaenda akhera kila kitu anashangaa, kama mshamba kaingia mjini kwa mara ya kwanza. Lakini mtu aliyesoma Qur'ani duniani akaielewa, lolote atakalolikuta huko limezungumzwa, analijua mwenyeji kabisa. Kasoma Qur'ani kaielewa vizuri, akienda huko lolote akhera atakalolikuta yeye analifahamu kama mwenyeji keshawahi kwenda. Hiyo ndo faida yake. Kwa hiyo matukio kama haya tupo hapa leo, lakini huko watu wanakuwa akiona kitu ana recall, aha, hichi ndo kitu fulani, hapa ndo mahala fulani, hili ndo tukio fulani. Sasa ile inakuwa inakupa we namna fulani ya furaha, faraja. Na kuna watu watakuja kupewa mtihani waambiwe waisome ile. We unasema Muislamu, ndio, na mimi Muislamu. Muislamu we ndio. Mtume wako nani? Muhammad. Mara wengine watamjua, si wanamsifu sana kwenye maulidi, watamjua. Kitabu gani alipewa? Qur'ani. We unaijua Qur'ani? Ndio naijua. Basi ataambiwa haya, ikra, soma. Atasoma na watu wote wanasikia, hawachoki kumsikiliza, kwa sababu Qur'ani ina mvuto wa aina yake kwa mtu mwenye kuifahamu. Kwa hiyo yuqalu lilqari'i, ataambiwa msomaji wa Qur'ani siku ya Kiyama, iqra, soma, wartaqi, na kadiri utakavyosoma ndivyo unavyopanda daraja yako. Warabat, na uisome vizuri kwa uangalifu. Waratil, na uisome kwa tartili, kwa hukumu zake. Kama kunta turatil fi dunia, kama ulivyokuwa ukaisoma duniani, tusomee na leo. Fa inna manzilataka alana, kwa sababu cheo chako cha leo utakachopata, min akhiri ayatin taqra'uhu, kitategemeana na aya ya mwisho utakayoisoma. Kwa hiyo tusomee. Kwa hiyo hapo utaanza kusoma, ndo mtihani wako huo, na unajua hapa nikianguka maafa. Kwa hiyo unasoma hiyo hiyo, na unasoma hupewi msaafu. Atasoma mtu kile ambacho alipokufa kilikuwa kimo moyoni. Kwa hiyo ulikuwa na sura zako 18 katika 114, utazisoma zote na hawachoki watu kusikiliza. Ulikuwa nazo 5, utazisoma zote na watu hawatochoka kukusikiliza. Ulikuwa nazo zote juzuu 30 sura 114, utazisoma zote na watu hawatochoka kukusikiliza. Unaambiwa aya ya mwisho utakayomalizia kwamba mpaka hapa ndo basi, nyingine sizijui tena, basi zinapigwa tathmini hizo ulizozisoma. Na pia inategemeana na uzuri wa kusoma kwako. Makosa yatapunguza maksi, kama vile mashindano wanavyofanya watu duniani. Kwa hiyo hiyo ndo Qur'ani, inakuwa ni mwenyeji wake mtu kule akhira, inamfahamisha kila tukio, kila mahala, kila mtu, kila occasion. Mwisho umefikia hapo, basi hicho ulichosoma kinapigwa thamani, unalipwa. Kwa hiyo Qur'ani ni guide ya mtu siku ya Kiyama, kama ilivyokuwa guide hapa duniani, inakuelekeza nini ufanye, vipi ufanye, lipi lifanywe na vipi litekelezwe hapa duniani kama unaifahamu. Kwa hiyo mpaka akhira itakuwa inafanya kazi hizo. Inna balawnahum, sisi hawa wanaonekanwa wakubwa, wanaonekanwa matajiri, wanaonekanwa hapa duniani watu muhimu sana, Kule kuwapa madaraka wakawa wako juu, wana umbele, si kama ndo tunawapenda, wanaharibu hawa. Na kwa sababu wanaharibu ndo tunatuma sisi watumishi wetu wawaelekeze. Kitendo cha kuteuliwa mtumishi nje ya ile fensi yao kwa wao ni mtihani. Maana Mwenyezi Mungu hajapatapo kutuma mtume akamtoa kwenye ikulu yoyote hapa duniani kwa kusema kwamba madam hawa watu wapo wanaotawala, amri zangu Jibrili zipeleke kwa huyo mtawala wa nchi yao, huyo rais wao, mfalme wao, mwambie mimi nataka hivi. Hajafanya hivyo hata mwaka mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatoka huko nje ya watawala waliokuwa na uzoefu kwenye madaraka, pengine awe masikini kama mtume wetu sisi, kazi yake kubwa kuchunga mbuzi, tena yeye ndo anaambiwa hata kusoma na kuandika hajui. Mtihani mkubwa kwa watu wasomi kama hawa, watawala wa muda mrefu. Na mpaka ndo wakahoji wakasema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Hii Qur'ani nzuri inayosema ya maana, lakini kwa nini apewe huyu? Kwa nini asipewe mtu mmoja tunayemheshimu katika watu wakubwa wa miji yetu hii miwili? Mmoja wapo akapewa. Walipendekeza na wao hata huyo Mungu basi kama anataka ujumbe wake ufanyiwe kazi aushushe kwenye ikulu moja tu. Kwa hiyo kwa leo kama Mungu anataka maneno yake yasikilizwe kwa vipimo vya wanadamu, si ampe tu Barack Obama. Barack Obama ana dola kubwa, anaweza akaufanyia kazi mara moja ujumbe wa Mungu. Lakini Mungu anajua. Je, yeye mwenyewe Mungu anajua akiupeleka ujumbe wake kwa Barack Obama atausikiliza? Ataufanyia kazi? Allah asema Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah na yeye mwenyewe ana choice yake, anajua utume wake aupeleke wapi utakapofanyiwa kazi. Hiyo ndo mechi sasa. Kwa hiyo waliozoea kukaa madarakani kwa muda mrefu wakahisi kwamba ile ni haki yao, hata Mungu anajua wao ndo wanaostahiki. Mungu nao kumbe huwapa mtihani, akawatolea mtu mwingine watakayemdharau, wasiomjali, hawatompenda, lakini huyo ndo Mungu anasema huyu ndo atakayefanya kazi zangu kwa mujibu wa nitakavyomwagiza. Awakosoe hawa wamekosea. Sasa mtu toka hapo keshakosea, alafu akapewe na mingine ayaharibu, ayatupilie mbali. Maagizo yote ya Mungu yangepelekwa kwenye ikulu za wanadamu, wangetunga miswada kwanza ya kuijadili. Jamani, tumepata ujumbe huu, mnasemaje? Tuufikishe kama ulivyo? Huo utaharibu mpango wa azimio la 18 la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nahisi kuutekeleza kwake kwanza upeleke kwenye bunge la kimataifa urekebishwe. Na Mungu asingependa yeye sera zake zirekebishwe, amri zake zirekebishwe. Kwa hiyo yeye anajua wapi apeleke utume wake. Kwa hiyo kutumwa kwa Muhammad kwenye nchi ambayo ina utawala tayari wa watu wenye elimu, matajiri, wazoefu, kwa wao watawala hawa ni mtihani. Inna balaunahum, sisi tunawajaribu hawa watawala wa aina hii, kama balauna ashabal janna, kama tulivyowajaribu wale watu wenye shamba. Idha aqsamu, walipoapa wenye shamba hao waliapa kwa viapo, la yasrimunnaha musbihin, shamba lao mwaka huu watakwenda kulivuna mapema sana asubuhi, jua likawavukie huko huko. Wala yastathnun, walipotoka kwenda shambani kwao kuvuna hawakumtenga mtu hata mmoja, wakasema labda fulani na fulani atufuate, labda fulani na fulani ndio maskini wanaostahiki. Hawakumuinclude maskini hata mmoja. Walipopitisha azimio hili, fatafa alaiha, wakatembelea kwenye lile shamba, taifu min rabbika, watembeaji kutoka kwa Mola wako. Kuna ugeni rasmi, ujumbe rasmi ulitumwa waende ukalizuru lile shamba. Wahum naimun, ujumbe wa Rahmani unakwenda kwenye shamba, wenye shamba wako kwao kwanza wamelala usiku, si wamesema watoke alfajiri? Basi ule usiku wao wamelala kwanza, alfajiri bado, shamba kule likashughulikiwa. Fa asbahat kasarim, shamba lile likapigwa moto, likawa kama ni jangwa la muda mrefu, halina kitu, kama halijapata kulimwa miaka mingi. Fatanadau musbihin, wenyewe wenye shamba kule ukopambazuka wakaanza kuitana kwa siri siri, anirghdu ala harthikum in kuntum sarimin, jamani, Wale wenye shamba, wale wavunaji, twendeni twendeni shambani kwenu kama nyinyi wavunaji kweli. Kwa siri wanagongea na madirisha, ili mchakato wa kuondoka kwao mjini wasije wakausikia watu masikini na njaa zao wakawafuata nyuma. Mapema wameambizana kwa siri, wameitana, twendeni twendeni jamaa, kumekucha. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaongozana hao wanaenda kimya kimya bila ya kishindo. Yatakhafatuna, kwa uangalifu. Kishindo cha msafara wa watu walio wengi kinaweza kikasikika mitaani, kwenye majia, karibu na majumba. Kwa hiyo walipanga waondoke taratibu, wasije wakasikika. Alimradi jitihada kubwa walifanya. Wanaondoka hivyo kimya kimya, wananongonezana, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, angalieni asije akaingia kwenye msafara huu leo maskini yoyote, asiingie maskini yote huko. Yani maskini wamechukiwa sana na watu wenye uwezo, mpaka wanapanga mpango wa kwenda kuvuna kwa siri, masikini asisikie yoyote. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskinun, kwenye msafara wenu huu angalieni leo asiingie masikini yoyote ta mmoja. Waghadau ala hardin qadirin, wenyewe wakapambazukiwa kwenye eneo lao walilolikusudia wakiwa wazima, wanajihisi wana uwezo.